Mmoja nchini China anayejulikana kwa jina la Tang Lu amenyongwa kufuatia kumuua mkewe wa zamani baada ya kumchoma moto. Lamu ni mtu mashuhuri na maarufu nchini humo, hasa katika mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa TikTok Douyin. Maelfu ya wafuasi wake wametazama video nyingi kuhusu maisha yake akiwa katika milima ya Sichuan. Kwa mara ya kwanza kesi hiyo ya mauaji ilisomwa kama ni unyanyasaji dhidi ya wanawake nchini humo, ambapo robo ya wanawake nchini humo wanateseka kutokana na vitendo vya unyanyasaji hasa majumbani. Kufuatia mgogoro huo wa ndoa, Juni mwaka 2020, mahakama ilitenganisha ndoa hiyo baada ya kugundua mwanamume huyo kuwa na historia ya kumdhalilisha mkewe. Miezi mitatu baadaye, mwanamume huyo akaamua kwenda nyumbani kwa baba yake mzazi Lamu na kumwagia mafuta ya petroli na kumchoma moto, jambo ambalo lilimfanya Lamu kupata majeraha makali na 90% ya mwili wake kuungua na baadaye kufariki dunia. Kesi hiyo ya udhalilishaji ilizua mjadala mkubwa wa kitaifa nchini humo na kuibua upya mijadala ya kijinsia inayoangazia zaidi udhalilishaji dhidi ya wanawake. Mwaka 2016 China ilipiga marufuku vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji wa wanawake, lakini bado vitendo hivyo vinaenea hasa katika maeneo ya vijijini. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.